Mashallah, wenyewe wanasema mpeni maua yake angali yuko hai, yani muappreciate wakati ye mwenyewe jicho lake liko wazi, in a way that anaweza kuwa na tabasamu na kuona vizuri kabisa yale mazuri ambayo unamfanyia. Usimsubirie akafariki mwishowe ameingia kaburini ndo nataka kumnunulia mavazi mazuri, sanduku zuri na kumjengea kaburi zuri ili aweze kustiriwa, na wewe mwenyewe ukijigamba kabisa ukisema ya kwamba unafanya vile ili upate radhi za mzazi wako au unafanya vile ili upate radhi za mama, kiukweli itakuwa ni unafiki na unafiki wa hali ya juu sana. Sasa bana, kuna historia ambayo imeletwa na huyu mwana TikTok fulani hivi ambaye anajiita Yaya Jaira. Huyu bana yeye ni mwana TikTok ambaye kiukweli kabisa watu wamemsifia na watu wakamkubali na watu wameappreciate ile kazi ambayo ameifanya, kazi yake kubwa sana ambayo itabaki milele daima ikikumbukwa na wana TikTok ama wana vyombo vya habari ama watu wengi ambao wanapenda kuangalia habari, ni kwamba bwana alipata huyu mama hapa pamoja na watoto wake na kuangalia yale maisha yao ya uchochole ambayo wanaishi pale ambapo wapo. Kiukweli ilikuwa ni nyumba ambayo imejengwa na matope na pamoja na vijimawema vidogo, juu kulikuwa kumewekwa kama tunaita makuti haya sehemu za coast kule pwani. Na kiukweli kabisa ukiangalia maisha ya watoto pamoja na maisha ya huyu mama yalikuwa ni maisha ambayo ni magumu kabisa, yani si lazima uelezewe. Hata hiyo nyumba yenyewe ambayo ni ya udongo ama nyumba yenyewe ambayo ni imejengwa na makuti juu, utaona iko na matundu. Ukiona pale vile vifaa vyenyewe vya kutumika ndani, utaona nyumba ambayo yani kiukweli kabisa hata kama ni wewe usingekuwa na ule uwezo wa kulala hapa hata usiku mmoja peke yake, kwako ingekuwa ngumu sana. Lakini licha ya yote hayo, mama alikuwa na tabasamu na watoto pia nao walikuwa na tabasamu na watoto walikuwa wanajivunia kuwa na kwao, na kwa sababu huyu mama ni mama ambaye ameachwa, ni mama ambaye ni mama, ni single mother, na kwa sababu anamiliki watoto wawili, kula kwake kwenyewe ilikuwa ni mwiko in a way that biashara zake zile ndogo ndogo ambayo yazifanya mtaani, kiukweli ilikuwa ni hali ngumu sana. Baadhi ya watu waliweza kumsifia kwa ule ujasiri wake na kwa ile tabasamu yake ambayo ako nayo mbele ya watu hadharani, na wengine pia waliweza kumchekelea na kumuonyesha kambe kama ametupa mbao, kumuona kambe kama ni mama ambaye yani hana mwelekeo. Lakini kwa sababu mwenyewe kila akiulizwa ni kwa nini unatabasamu, na nukuu maneno yake ni kwamba alikuwa sema hivi, anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu niko na uhai, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenipa mahali ambapo naweka mwili wangu nikipumzika, na asubuhi natoka pamoja na watoto wangu. Japo hali ni ngumu, lakini wenzangu wapo ambao wanapata hali ngumu zaidi hata masipitali, lakini maadam niko na mahali pa kulala na mahali ambapo naweza nikapaamkia na nikapaita mahali kwangu, nyumbani kwangu, basi alhamdulillah nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndo ilikuwa ni kama kauli yake kila uchao. Endapo utampata, utamuuliza mahali popote pale ambapo utampata, hiyo ndo itakuwa ni jibu lake kamili. Sasa bana, ujamaa siku moja akaamua kufika na kuelezea jamaa wa TikTok kwa kuambia bana, nimefikia mahali fulani na nikapata mama ni hivi na hivi na hivi, so naomba ndugu zanguni tuungane kwa pamoja ili tuweze kumjengea. Wana TikTok walijitoesha kwa pamoja na wakachanga michango kwa pamoja. Huyu bana akafika mpaka kwenye site pale na wakaweza kuvunja kile kibanda ambacho ilikuwa ni kama kijijumba ambacho ni cha matope pamoja na makuti juu, wakakivunja kuanza mwanzo mpaka mwisho, kukivunja kabisa, yani moja baada ya moja. Nataka tuangalie ina video tuendelee na ina story mpaka tumalize, tujue kweli ya kwamba hapa duniani wapo watu bado ambao wao pia wanastahili kupewa sifa zao. So bana, baada ya kuvunja kile kijijumba ama kile kijumba cha matope, waliweza kuita makontrakta ili waje waanzilishe ama waje wapimepime nyumba ili rasmi waweze kumjengea nyumba huyu mama Rahma. Na wakaja wakapima vizuri kwenye kile kiwanja kile kile ambao kulikuwa kuna ile nyumba ya matope, akaita vijana ambao walijitokeza na mtoto wake mwenyewe pia, nao pia wakajenga nyumba kwenye ramani ambayo walikuwa wameipanga ama kwenye mchoro ambao ulikuwa umepangwa na huyu contractor. Na hivyo basi nataka tuangalie Kwanza mwanzo mpaka mwisho, na ino ni hela ambayo ilitolewa na watu ambao walikuwa wamejitoesha, yani wamejitokeleza kwa sababu ya ile amani na ile nitasema kama yani wamekuwa na ile huruma, yani huruma yani, na mjengo ndo hivyo ukawa umeanza umefika katikati, nyumba imepiga mpaka hapo, bado madirisha na pale alipotoka ni mbali kiukweli. Hizi ni baadhi ya picha ambazo zinaonyeshwa, ambazo pale mwanzoni ilivyokuwa nyumba ya matope, nyumba ya makuti na vile ambavyo inaendelea. Sasa huyu ni kijana wake pamoja na yule kijana wa TikTok yuweza kufanya kama house touring wenyewe wanavyosema, ili waweze kuona ule mjengo pale ulipofikia na pale unapoelekea, ili hata wale watu baadhi ambao walichukua michango yao na kuamini huyu kijana ili waweze kumchangia huyu mama ajenge nyumba, waweze kuamini bado na still bado waweze kuwa na ule msimamo wa kwamba ipo siku hino nyumba itakuwa itaiva, na mama naye pia atakuja ataifungua mwenyewe kwa mikono yake miwili, ili aweze kuishi mahali ambapo ni salama, mahali ambapo pamependezeshewa yeye mwenyewe, ama mahali ambapo binadamu kamili anastahili aishi vizuri bila shaka, yani kabisa. So this is like a house tour, na huyu mtoto bana anaweza kuongelelea ile shukrani ambayo yapeana kwa watu ambao waliweza kumchangia mama yake ili aweze kumiliki mjengo. So mama hapa napo pia alikuja akatoa shukrani zake, na nikimnukuu kabisa hapa alipoulizwa, mama, je, una jambo ambalo ungependa kuambia watu waliokuchangia mpaka waweze kukujengea mpaka hii nyumba alipofikia? Mama alitamka kwa kuwasalimia wote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, naombea shukrani zangu nawapea wanadada wote na wanaume wote wenye waliamua kunichangia mimi ili niweze kutoka kwenye ile nyumba niliyokuwa niko, ili nipate nyumba nzuri, makazi mazuri ambayo mmeamua mimi niishi. Shukrani zangu na baraka za Mwenyezi Mungu ziweze kuandamana na nyinyi pale ambapo mpo, na zile pesa zilizopotoka ziweze kujaliziwa mwanzo mpya. So yani kama ni summarize ambao na summarize yale maneno ambayo huyu mama aliyatoa. Kiukweli ni raha na ni furaha kwa mtu ambaye alikuwa amejitowesha kutoa mchango wake kwa minajili ya kumsaidia huyu mama, yani kumsaidia kwa sababu pale alipotoka kiukweli ni mbali. Na hivyo basi ikaiva nyumba ikawa imeisha, na akajitowesha mama akaja rasmi ili kuweza kufungua nyumba yake aliyokuwa amejengewa na watu ambao labda mwenyewe alikuwa hata hawafahamu, hawajui, na kilio cha machozi kikambatana na mama alipokuwa yafungua hino nyumba yake. Kiukweli ni raha, it's so excitement for sure. Mimi mwenyewe nimesikia raha, mashallah, mashallah. Mama yatoa machozi, yasikia raha kuingia kwenye nyumba yake mpya. Imagine kutoka kwenye ile nyumba aliyokuwa mpaka kwenye hino nyumba ambayo yaingia. Mashallah, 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 mashallah. Allahu akbar. Du, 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 du. Ndugu zanguni, ndugu zanguni, ndugu zanguni. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.